Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amethibitisha kwamba karo ya shule iliyokuwa imelipwa kwa ajili ya mihula ya pili na tatu mwaka huu itatumiwa mwaka ujao. Aidha, Magoha anasema wazazi wanahitajika kushauriana na shule kuhusu bakshishi za karo kuhakikisha ni wale waliolipa mihula yao mapema watakaofidiwa.
Waziri wa Elimu George Magoha alisema hayo wakati wa kukagua maandalizi katika taasisi ya kiufundi ya Pwani mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta. Magoha alisema karo iliyokuwa imelipwa kwa ajili ya mihula ya pili na tatu itatumiwa mwaka ujao.
Let us be realistic here. The first term's fees was spent and it is lost. So don't even think that we are going to sit down with you to waste time saying, oh, there were 10 days in first term. That one is not going to be there. Second term, if you had paid earlier, it will be refunded to you, or it will go into account for the second term. And third term. I don't know why Kenyans are very complicated people. It's simple and straightforward.
Hata hivyo, waziri alisema vyuo vikuu na taasisi za mafunzo anuwai vitakuwa huru kufunguliwa Septemba mradi tu watafuata masharti ya kudhibiti homa ya COVID-19.
We want to confirm that they are going to comply with what is required, especially with regards to the boarding schools. They will start with the examination classes, which were on when we shut down, and continue with the others.
Jumanne, Magoha alitangaza kwamba kalenda ya shule ya mwaka huu imefika kikomo kwa elimu ya msingi na sekondari hadi mwaka ujao. Kinara wa ANC Musalia Mudavadi anasema usawa unafaa kuzingatiwa kwa wanafunzi wote katika mpangilio uliopo sasa.
70% ya wanafunzi wetu katika Kenya wako kwa zile shule za day schools. Wote hawakupata nafasi ya kuendelea na masomo yao kwa njia ya online. Wengine hawana internet, gharama ya hiyo internet labda ina shida.
Kwa mujibu wa serikali, hakuna watoto watakaojiunga na gredi ya kwanza, kidato cha kwanza na kadhalika masomo ya chekechea ilivyo desturi kila Januari. Taswira hii italazimu walio katika shule za msingi kumaliza miaka 9 shuleni huku wale wa sekondari wakisoma shule ya upili kwa miaka 5. Rose Wangoi, NTV.